Oh yes, hii ni Kijumbe Brand TV na tunakuletea yale yote yaliyotokea, na hapa tuko Boma Mbuzi mkoani Kilimanjaro kupitia tukio ambalo limemhusisha mwanamama Umi mwenye umri wa miaka 45. Hili limemake headline sana baada ya kupewa maji ya baraka na rafiki yake kutoka Boma Mbuzi ambayo amempelekea mwanamama huyu kumpa shida hasa katika sehemu zake za siri, kuonesha kwamba amepata madhara makubwa sana. Lakini vile vile mama huyu Umi amefunguka kupitia hapa Kijumbe Brand TV akizungumza maji hayo amepewa na rafiki yake, na hivi sasa yupo katika hospitali ya rufaa ya Mawenzi mkoani hapa Kilimanjaro. Yapi ya mengi amefunguka, ni yapi mangapi amezungumza, tumsikilize kupitia hapa Plus 25 of Tanzania kupitia hii Kijumbe Brand. Mimi ni ripota wako naitwa Arnold Mosha. Karibu sana kuisikia hii ambayo nimekusogezea leo, ambayo anaizungumza Umi kutokea hapa hospitalini. Umi, karibu, funguka na Watanzania wanakusikiliza.
Kwa jina naitwa Umi Salimu Msika, ni mkazi wa Bomambuzi. Ilikuwa mnamo tarehe 31, ilikuwa siku ya Alhamisi, kulikuwa kuna sehemu moja kunaitwa kwa Mamfoi. Nilikuwa niko maeneo ya hapo, nikakutana na mama mmoja ambaye anaitwa Mama Bahati, ni mparua samaki, alikuwa anaparua soko la Manyema, lakini sasa hivi anaparua huku maili 6. Nikakutana naye yule mama, tukawa tumekaa kila saa ananiambia umependeza, umependeza. Yaani wale kufanyia mguu, maana nilikuwa naumwa mguu. Wale kufanyia mguu ubaya, sasa hivi akikuona ataona wivu. Ah, kila saa kila saa. Nikaambia usinyima maji ya baraka. Kuna kipindi nilikuwa na shida ya maji ya baraka, akasema atamwambia mwanae niletee. Akaniambia ngoja nikakuletee. Kweli akaja akaniletea. Na aliponiletea watu walikuwa pale wameona maji yenyewe yalikuwa kama na maziwa maziwa yaliyodilutia sana, na ndugu yake mwenyewe ambaye anaitwa Mama Light pia alikuwa. Watu wakawa wanasema ni nini? Ni pombe ya kienyeji nini? Nikamwambia mnazi, nikawa nadanganya watu. Baadaye nikamwambia yule ndugu yake ni maji ya baraka. Nikaondoka nayo. Asubuhi mimi nimepiga mswaki kweli nikanywa. Nikanywa nguchi tatu kabla sijadilute. Ilikuwa chini ya kwenye chupa ya Fanta, lakini kwenye ule mstari wa ile karatasi.
Baada ya kuyanywa ulijisikiaje?
Baada ya kuyanywa nilisikia na testi kama chumvi tu. Nikanywa, haikuwa na uchungu wowote, nikanywa. Alafu hapa nilikuwa na washo, lakini nilikuwa sina reaction aina yoyote, ila nilipaka nikasema hii kuwashawasha sana inaweza ikatokea hata nijipo au ngoja nipake si maji ya baraka. Nilipokunywa baadaye nikasikia mdomo wangu kama unateleza teleza. No test, unajua kama hivi sasa hivi ninavyotumia dawa si mdomo una test, ndio nisikia hivyo. Nikatoka zangu kaenda kununua vitu, baadaye nikasikia kama tumbo gumgumu, nikaa nashika. Nikiwa pale pale kuna kaka mmoja akaniambia mbona unashika Umi? Tumbo una mimba. Nikamwambia na uzee huo. Nikatoka nikaenda nikajisikia vibaya nikalala. Kulala kuamka nikasikia hapa nilipopaka kuna waka moto. Nikapitisha mkono hivi nikaona kitu kimevimba kidogo, nikasema labda maji ya baraka yametoa maradhi yalikuwa yako ndani, nikajua ni jipu. Lakini jipu lenyewe yani ile uvimbe wenyewe umekuwa kama vile tambazi umevimbia kwa juu. Ikawa inawaka moto sana. Jioni tena nikapaka. Baada ya ile jioni sasa nikaamua nile kula, nikatapika nyongo ya kawaida, then nikatapika kitu kijani kibichi kama vile hoho imeblendiwa, alafu baadaye nikatapika tena nyongo ambayo inanuka kama vile petroli, then nikatapika damu. Baadaye sasa shetani akawa ameshaniingia, nikajua labda ni ile dawa niliyokunywa, kwa sababu nasikiaga hata watu wengine wakishakunywa ile maji ya baraka natoka mpaka mijusi, nikasema labda ni ile sumu ilikuwa huku. Nikasema Mungu wangu ngeni pasukia huku si ningekufa. Sikukoma. Kesho yake tena nikanywa, lakini sikunywa nguchu tatu. Kasema kama kuna vitu vichafu vitoke vyote. Nikapiga nguchu hii, saa hiyo hiyo kanionyesha show, nikatapika. Huku ilitoka vitu mpaka makamasi yanatoka, machozi, masikio yakaziba, vitu vichungu ambavyo vilisababisha kunichubua kuanzia hapa kifuani mpaka hapa, nikawa nashindwa kula, nikawa nashindia maziwa tu. Kesho yake ile tambazi likawa limevimba pale, nikatoka. Kesho yake nikaenda kwa mamangu mdogo nikamuonesha, akaniambia labda jipu, nikamwambia jipu gani kama tambazi, mimi nikarudi nyumbani. Usiku wake likachubuka kama nimemwagiwa maji ya moto. Kumwagiwa maji ya moto, kesho yake nikaenda hospitali. Kwenda hospitali sikuongea chochote kuwa nimekunywa nini, nilijua ni kitu easy tu, atanipa dawa nipake, sababu nilikuwa nataka nistiri tu yale maumivu, yalikuwa ni makali, afu niko mwenyewe nimebeba, siwezi hata kutembea. Nikapewa dawa ninywe siku 10, lakini katika ile siku 10 nikanywa siku ya kwanza, ya pili, hivi vya huku nyuma vikawa vimeanza kama kukauka, huku mbele ikawa kama imedorora dorora, yani ikaanza kutoa weight weight, ikawa iko na maji maji. Nikaamua siku ile ya 10 namaliza dozi niende pasua. Kwenda pasua nikapokelewa vizuri. Siku ya kwanza hakunifanya chochote, siku ya pili nikasafishwa kama kawaida. Sasa kuna ile vile vitu vyeusi vyeusi, unajua kama umeungua kuna ile ngozi kijisugua hivi sinakuwa nyeusi ile ngozi ya juu. Ikawa iko huku. Ile nesi akaniosha akaniambia ume umepaka nini huku chini? Nikamwambia huku chini nitapaka nini? Ni ngozi ile ilikuwa imejikusanyia huku. Umenielewa? Na nilikuwa nimeumia huku, lakini hichi kinasogea, kinasogea, maana nilipaka huku. Kinasogea yeye sehemu za siri mpaka hapa, mpaka kwenye paja, mpaka hapa kwenye paja. Akaniosha. Akaniambia mbona nikamwambia hapana, ni hiyo ngozi nyeusi, mimi si ndo mwenyewe. Ikatoka.
Kaka siku ile aliponiosha, ngakaa kesho yake sikuosha, kesho kutwa yake akaja daktari. Daktari akaja na nesi mwingine wakaja wakanikata ile nyama, kumbe ilikuwa imeharibika kwa huko ndani imechimbika. Wakakata ile nyama. Kuikata ile nyama ikawa shimo. Yule daktari akaniambia, mama, mbona kama asidi? Nikamwambia mimi sijui kitu nilichopaka hapa, nilipaka ni hapa tu ndio hii imenisababisha na ilisababishia huku siwezi kula na kule pia nilikuwa siwezi kula. Kwa mimi binafsi nasikia watu wengi, alafu mimi mwenyewe mimi kama mimi nilishawahi kutokeaga siku moja, kwa sababu kwenye Krismasi tulikuwa tuko mahali pale kunaitwa Geneva, nilikuwa na dada moja anaitwa Pude, alikuwa na yale maji ya baraka. Mimi nilikuwa naumwa mguu wangu, nikamwambia nasikia maji ya baraka na saidiwa, nilikuwa nimefunga, nikayamwagia huku na huku. Kesho yake mguu wangu ulikuwa umevimba sana, niteseka sana KCMC. Kesho yake ule mguu kauma sana, nikasema ngoja nifue, labda vile tulikuwa tunacheza ile mkesha. Muona nilivyotoa ile nikaona kitu kinanichoma, maana nijikata na meza kioo, nikajua labda KCMC wamekosea, wameweka nini, ni kile kioo kuvuta ikatoka kimfupa. Sasa sijajua ni KCMC walikosea au sijui ni nini, lakini ilitoka. Ndo chanzo cha kwanza kuamini maji ya baraka. Na siku ile nikawa nahadisia hiyo story yangu, ni siku nyingi kidogo. Ndo akasema usijali, mimi nitakupa maji ya baraka, mwanangu atakuletea. Tukapotezana. Ndo tukaja tukakutana ile juzi. Nikamwambia mimi nimependeza, wewe ulinyima maji ya baraka au kwa sababu mimi Mkristo siwezi kwenda, mimi Muislamu siwezi kwenda kanisani, ngoja nikakuletea. Ndo akaniletea. Aliniambia wewe unaweza ukanywa kama una ugonjwa wote unakunywa, kama una maradhi yoyote unapaka, kama unasikia mahali kuna uma unapaka, na unaweza kuogea. Sana sana alitaka appointment yake, alikuwa anataka nioshe kidonda, lakini mimi kidonda nilikuwa nimefunga siku ile, sikuweza kuoshea kidonda kwa sababu nilikuwa nishakiosha. Umenisoma lakini ehe. Na baada ya mimi wanakioshaga jioni. Baada ya hapo nilipoona kuna waka nikaogopa kuweka sasa hapa. Baada ya kuona vile vile. Siku ya tatu sasa, siku ile nimetoka kwa mamangu mdogo, nikapitia pale tulipokutana, nikamuita mwenye ile baa, kuna mama mmoja pale yuko pale. Nikamuita na kaka mmoja, umeelewa? Nikamwambia jamani, 1 2 3, yule mama alinipa juzi maji ya baraka ilikuwa hivi na hivi, hebu fika hapa kumevimba. Nikamwambia ndio hivyo, namwambia mwambie aje. Kweli na ndugu yake akasikia hizo habari akaja, nikamuonesha, nikamfunulia, akaona, ambaye anaitwa Mama Light, akaona. Akaja tena kesho yake akasema nitakuja kukuangalia mwaya. Akasema nashangaa ndugu yangu kwa nini akupe maji ya baraka na kati yeye mwenyewe aendi kanisani. Akanifuata tena kesho yake ndo akakuta nimeshachubuka ndo ninaingia kutoka hospitali. Nikamwambia umeona hii show? Akasema nimeona. Ha, kweli simwachi. Akakaa. Sasa kila mtu anamuogopa, nasikia mama anajitiaga wazimu. Basi yule mama baadaye kaka siku ya kwanza ya pili akamwambia ndugu yake, amesema mpigie simu mara 5 hapokei wala hajamuuliza. Kweli akawa anapita kaita Mama Light, watu akamwambia unaitwa, akamfuata barabarani. Kaambia mwana kubwa mambuzi umenuka mavi, umempa mtoto watu maji, kama ni ya baraka yawe baraka, kama ni mabaya ujue jinsi ya kumsaidia mtoto wa mtu. Akapiga ukunga, ui, sijui ni apige kelele, watu wote wakatoka. Rafiki yangu mmoja akapiga simu akanikia loudspeaker, sikia huku kaambiwa. Nikanasikia ui, nipelekeni basi jela nini nini. Sasa ikawa makelele ni mengi mengi, kakata simu yangu, nishikwa na hasira. Nitamani niweze kuwa pale lakini ndo nauma. Ndo akawa anahojiwa pale, akawa anasema maji yenyewe nimempa tena, maji yenyewe ni meupe kama maziwa. Ndo watu wakawa wanasema sasa yeye anajisifia maji ya baraka ni kama maziwa, toka lini maji ya baraka si kama maji kama maji? Lakini matokeo yake baada ya hapo hajaja, hajafanyaje. Na mimi pia nilikuwa nishamwambia balozi, nilimwambia mwenyekiti akasema atakuja, na balozi alikuja live na nikamfunulia na akaona maumivu nilipoumia. Balozi akasema atamfuata ndugu yake ili amuite, kama kweli ni maji ya baraka basi na yeye anywe, kama hanywi tuchukue sheria. Ndio mimi nikaja nikaumwa, nikaja hospitali. Yaani kusema la ukweli, kule nilikula zile dawa za manyema zikunifanya chochote, nimekula huku huku tunikiwa dawa hizi hizi haikunifanya kwa sababu alikuwa anioshi vizuri, ila hapa ananiosha vizuri, naendelea vizuri kidogo, kwa sababu ilikuwa nikulia masaa 24. Sasa hivi huko amechuna ngozi kwa juu, ni bado kwa huku nyuma ndo kunawaka moto, ndio hivyo wanafanya taratibu. Hapo wananiosha kila siku.